Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, nasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu, ni asante kwa Kristo na kwa baraka ambazo tunazidi kupokea katika maisha yetu. Tuzidi kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, tuzidi kuweka matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tunapoweka imani na matumaini kwa Mwenyezi Mungu, hutuongoza, hututetea na hutupigania katika maisha. Tusichoke kusali na usije ukakata tamaa kwa vyovyote vile. Mtumainie Mwenyezi Mungu. Msadiki Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunasoma kutoka kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 6 hadi 10. Baadaye Yosefu alifariki, hali kadhalika ndugu zake na kizazi kile chote. Lakini wazao wa Israeli waliongezeka sana, wakawa wengi na wenye nguvu mno, wakaenea kila mahali nchini Misri. Basi akatokea mfalme mwingine huko Misri ambaye hakumjua Yosefu. Naye akawaambia watu wake, tazameni jinsi Waisraeli walivyo wengi na wenye nguvu kuliko sisi. Ni lazima tutafute hila ya kuwapunguza na kuzuia wasiongezeke. La sivyo, kama vita vikitokea, watajiunga na adui zetu na kuitoroka nchi. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena akatokea mfalme mwingine huko Misri ambaye hakumjua Yosefu. Akatokea mfalme mwingine huko Misri ambaye hakumjua Yosefu. Akatokea mfalme mwingine huko Misri ambaye hakumjua Yosefu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Wakati mwingine, mara nyingi watu wanakuhudumia jinsi wanavyokuhudumia kwa sababu wanakujua au hawakujui. Utashughulikiwa mahali kwa maana watu wanakujua, kuna mtu fulani anakujua pale, ndio maana wameshughulikia jambo lako au mambo yako. Ndio maana wamekutunza, ndio maana wamekupa hiyo promotion, wamekupa hilo shamba, ndio maana eti hiyo kesi umeshinda, kwa sababu kuna watu unajua au kuna mtu anakujua. Mtu anapokujua anakushughulikia vitofauti. Mtu anapokujua anakushughulikia vitofauti. Pengine unamjua ni rafiki yako, ni ndugu yako, anajua huduma ambazo unatoa, anajua huduma ambazo unatoa. Pengine ni marafiki wa wazazi wako, marafiki wa ndugu na dada zako. Yaani kuna kahusiano fulani ambapo kanafanya anakujua, na hivyo ina affect sana sana positively jinsi atakavyo kuhudumia. Tumsifu Yesu Kristo. Hata mahali tunafanya kazi, kwenye taasisi zetu, kwa kampuni zetu, barabarani tunapoendesha magari, unaweza pata mtu mwingine amepita na spidi ya juu hajashikwa, au akisimamishwa, au ni wewe, nenda wewe, jaribu hivi ndani, kwa sababu wanamjua. Hivyo inamaanisha kwamba kuna uhusiano fulani kati yako na huyo mtu, ndio maana anakutendea jinsi anavyokutendea. Na pia wewe na ule mtu ni kwamba umemwamini huyo mtu, umemsahau Mungu. Umemwamini huyo mtu hata amechukua nafasi ya Mungu katika maisha yako. My godfathers wakitaka kitu mahali, mimi najuana na fulani, hata wasemi tusali, Mungu atusaidia.
Hawasemi tusali Mungu atusaidia. Wanasema hawasemi tusali Mungu atusaidia. Wanasema mimi fulani yuko ndani, ni ndugu yangu, ni baba yangu, ni shangazi, ni mjomba, ni mkubwa ambaye nimekaa naye vizuri, atanitetea, hii kesi itaisha, haya mambo itaisha. Badala ya kuweka imani kwake nani? Mwenyezi Mungu. Wanamtumainia mtu. Unapomtumainia mtu, unapoweka imani yako kwake mtu, siku huyo mtu atatoka, siku huyo mtu atakosa kukuweko, utashangaa kitakachokupata. Utashangaa jinsi maisha yatakavyokuwa magumu. Utashangaa jinsi utateseka. Na hurumia watu ambao wanaishi kwa sababu ya wengine, yaani wanawategemea watu wengine badala ya kumtegemea Mungu. Huyo mtu unayemtegemea siku moja atakufa na utaface maisha peke yako. Hautakuwa na wa kukutetea. Hautakuwa na wa kukutetea. Acha kutegemea watu. Acha kuweka imani yako kwenye mtu. Wacha nafasi ya Mungu ibaki nafasi ya Mungu katika maisha yako. Acha nafasi ya Mungu ibaki nafasi ya Mungu katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Ataangamia anayemtegemea mwanadamu. Mambo yako yote, kesi yako yote, changamoto zako zote za maisha, mkabidhi Mwenyezi Mungu, sio mwanadamu, na Mungu atakushughulikia. Kwa hivyo weka imani yako kwake Mwenyezi Mungu.
Weka imani yako, weka matumaini yako kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu wanadamu tunapita. Utashikana na mkubwa kwenye ofisi, atakufanyia mambo yako. Kuna siku utakuja hatakuwa, na atakuwa ameenda, amehamishwa, amekufa, kazi iliisha. Na pia hili jambo la kusema mimi namjua fulani inafanya watu wengine unadharau watu. Inakufanya unadharau watu. Inakufanya unadharau watu. Kwamba mimi najuana na mkubwa, mtanifanya nini? Siku moja ataondoka, utabaki, ndio utajua ground ni tofauti. Mtegemee na mtumainie Mwenyezi Mungu. Mtegemee na mtumainie Mwenyezi Mungu. Hiyo inatosha. Kwa hivyo acha kudharau watu kwa sababu wewe unajuana na mkubwa. Ataondoka, atakufa, utabaki hivyo. Utabaki huna kitu. Utabaki huna mahali pa kwenda. Tumsifu Yesu Kristo. Utabaki huna mahali pa kwenda. Ulidharau watu, ulitukana watu kwa sababu hata kesi ikienda kwa mkubwa kwenye kampuni yenyu, mkubwa atakutetea, hata kufanya lolote. Tuko na watu kama hao. Na kuambia unahatarisha maisha yako. Mungu yuko. Acha kuweka imani kwa mwanadamu, tegemea Mungu. Acha kuringa kwa sababu unajua mtu kwa hiyo kampuni, kwa hiyo ofisi. Tegemea Mungu. Tegemea Mungu. Mtegemee Mungu na yeye atakufungulia mambo yako. Mtegemee Mungu, atakupigania wakati wowote, wakati wote.
Kwa sababu hakuna siku Mungu anakufa, hakuna siku Mungu atahamishwa. Mungu yuko na yuko. Kwenye somo letu leo tunaambiwa, naomba turudi nyuma kidogo. Waisraeli walikuwa utumwani. Kwenye utumwani walipoenda Misri, walipata ndugu yao Yosefu. Aliwatetea kabisa, kaambia kila kitu mtapata. Ukisoma Mwanzo 50 mstari wa 21. Haya, msiogope. Nani anasema? Yosefu. Mimi nitawapeni chakula pamoja na watoto wenu. Basi akawafariji na kusema nao vizuri. Kwa hivyo ndugu za Yosefu walijua kwa sababu ya Yosefu watapewa chakula na wataishi vizuri. Na kweli Yosefu alifanya hivyo. Ndugu zake wana wa Israeli waliongezeka wakawa watu wengi. Lakini baadaye, sasa somo la leo, Yosefu alifariki. Yule ambaye alikuwa anawatetea, yule ambaye walikuwa wameweka imani yao kwake, yule ambaye alikuwa anafanya waishi Misri bila kusumbuliwa, alifariki. Alifariki. Sasa kumbuka, wako kwa nchi ambayo sio yao. Mwenye walikuwa wanategemea awatetee ndugu yao amefanya nini? Alifariki. Ndugu zake walifariki, kizazi chote kikaenda. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wamekufa, lakini wazao wa Israeli waliongezeka sana. Wanaongezeka, lakini wale ambao walikuwa wanajulikana huko juu hawako tena, wamefariki. Wamefanya nini? Wamefariki. Tumsifu Yesu Kristo. Wale ambao walikuwa na kujua hawako. Kizazi chote kimefanya nini? Kimeenda, lakini wazao wa Israeli wanaendelea kuongezeka. Waliendelea kuongezeka. Lakini wale ambao walikuwa wanamjua, lakini Yosefu na wale ambao walikuwa wanajulikana huko juu wote wamefanya nini? Wamefariki. Tumsifu Yesu Kristo. Kukatokea mfalme mwingine huko Misri ambaye hakumjua Yosefu. Mimi simjui Yosefu.
Kwa hivyo kama hamjui Yosefu inamaanisha usiniambie kuhusu Waisraeli. Usiniambie kuhusu kuwapea chakula. Ndio maana yule mtu ambaye ulikuwa unamjua kwenye kampuni anapotoka, mwingine anapokuja anaanza kusema, wewe mshahara yako ilifikaje kwenye hii kiasi? Mbona unaenda leave 3 kwa mwaka? Mbona matumizi yako juu hivi? Anaanza kuangalia vitu. Sikujui, mimi niko kwenye kazi. Hawa ni wakina nani? Waisraeli wanafanya nini Misri? Walikuja kufanya? Siwajui. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu huyu mfalme ambaye hamjui Yosefu alipokuja, sema nakata vitu. Akafungua Wamisri macho. Tazameni jinsi Waisraeli walivyo wengi na wenye nguvu kuliko sisi. Sisi ni wenyeji, lakini wao ni wengi na wako na nguvu kutuliko. Ni lazima tutafute hila ya kuwapunguza na kuzuia wasiongezeke. Tupange njama ya kuwazuia wasiongezeke, kwa sababu hawakujui, hawatujui, na hakuna mwenye najua hapo. Yule ambaye tulikuwa tunajua Yosefu alifanya nini? Wafalme ambao walikuwa wanajua Yosefu alifanya nini? Hawako. Huyu hamjui nani? Yosefu. Na Yosefu ndio mwenye hawa watu. Ni lazima tutafute hila ya kuwapunguza na kuzuia wasiongezeke, la sivyo kama vita vikitokea watajiunga na adui zetu na kuitoroka nchi. Tumsifu Yesu Kristo. Tufanye nini wana Padre Pio? Wewe kuwa na mahusiano na Mwenyezi Mungu. Tegemea Mungu. Weka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Weka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Acha kumtegemea mwanadamu. Mwanadamu atakufa, atapotea, atakuwa transferred. Tegemea nani? Mungu. Unapomtegemea Mungu, atakufungulia njia. Unapomtegemea Mungu, Mungu hawezi kupangia hila. Tunamtegemea Mungu namna gani? Kwa kusali, kushiriki katika misa takatifu, kwenda kwenye adoration, kusoma neno la Mwenyezi Mungu, kuishi maisha matakatifu, kutoa sadaka. Weka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Jenga uhusiano wako na Mungu, sio mwanadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu na kwa baraka ambazo unazidi kutujalia katika maisha yetu. Nasema ni asante kwa uwepo wako katika maisha yetu. Naomba Mungu tuunganishe na wewe. Naomba Mungu katutetee katika maisha yetu kwa njia ya kipekee. Mwenyezi Mungu, mara nyingi tumeweka imani kwa mwanadamu, mahali pa kazi, mahali pa huduma, tumeweka imani yetu kwa mwanadamu, tukakusahau wewe. Tunaomba toba na msamaha kwa hilo. Kuanzia dakika hii tunaweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Mungu, tutakutumainia wewe.
Tutakusadiki wewe. Katende na katende kabisa katika maisha yetu ya kila siku. Usikubali tuteseke, usikubali watu tunyanyase. Vile tunaweka imani yetu kwako Mungu, wewe tutetee. Tupiganie katika familia zetu, mahali petu pa kazi, kwa huduma na katika mahitaji yetu yote ya kila siku. Kutana na mahitaji yetu na uachilie damu yako takatifu iendelee kunena mema juu ya maisha yetu. Kamwe usije ukatuacha tukateseka, tukaumia kwa vyovyote vile. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Shukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, tuombee, sisi ni wadhaifu, sisi ni wanyonge. Tuombee, tuache kumtegemea mwanadamu, tukamtegemee Mungu. Mama Bikira Maria pia endelea kutuombea na tuombee nguvu kabisa na ile imani ya kumtegemea Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Tegemea Mwenyezi Mungu, maana Yosefu atakufa. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.